Raila sio mgonjwa.
Okutuo.
Baba sio mgonjwa.
Okutuo.
Raila ako na amefurahi. Arsenali iko juu ya table. Baba amefurahi, bado ako. Baba amefurahi, ako. Sasa hii Arsenali yako juu ya table mpaka Februari. Ikiisha next season. Baba amefurahi, Arsenali iko juu ya table. Nani anajua Arsenali iko juu ya table? Nani anajua sasa hii?
Sini kama yeye.
Kila mahali.
Sini kama yeye.
Team failure kama yeye.
Twade baba.
So quick recovery, quick recovery, quick recovery ikatwe kwa hewa, isiandikwe tena. Raila sio mgonjwa. Quick recovery, kila mtu anaandika Raila. Kumbavu nyinyi. Raila sio mgonjwa. Na kama Raila ni mgonjwa, nani hajawahi kuwa mgonjwa? Ugonjwa ni kitu normal.
Mpaka
Sasa bwana, kila mtu imeandikwa atakuwa mgonjwa. Lazima. Nani hajawahi kuwa mgonjwa? Hata sasa Raila ni mgonjwa, inaandikwa kila mahali, Raila ni mgonjwa. Hapana.
Hata Trump sasa ni mgonjwa.
Ugonjwa ni kitu normal. Hadi sasa hiyo ni kitu gani Gachagua na kampeni na Mount Kenya? Ati mzee wao ndio huyo, mzee wao ndio huyo ni mgonjwa. Raila sio mgonjwa. So kama hamna kazi ya kufanya, Raila sio mgonjwa, watu Mount Kenya. Baba yako na atakuwa.
Na wakidhubutu tena.
So hapo upande wa Raila tuachane nayo.
Wakidhubutu tena.
Juu sisi tuko tutam.
Kutuma.
Na hapo tutoki.
Na ni hapo.
Hatukuleta William Samoei Ruto, lakini majenzi. Kwanza kwetu tuko na samba, tuko na samba nataka ipanuliwe. Kujeni. Juu nyinyi hamna kazi. Mnatumika kama suruali ya malaya nyinyi. Hata mnaambiwa ati kuna mtu amefungua kitu. Hiyo kitu ni ya Gen Z. Nyinyi na akili ndogo. Puru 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 puru. Hapo hata muulize nini imetupeleka?
Na ploti ya mabati hapo.
Ona venye mnakufa. Ona vile muangalie. Mnakufa ovyo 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 ovyo. Maana mnakimbia kila mahali. Tumie akili yenu bwana. Hapana. Mumesoma sawa, tujakataa. Lakini mbona mnatumika? Mimi najua ule mwenye kanisa lazima huyu jamaa atasimama, atasimama, atasimama.
Ochoro.
Lazima asimame, huyu jamaa lazima asimame.
Ochoro gige.
Hati kanisa yake ni Gen Z. Wewe na akili ndogo, puru kwa kanisa.
Kanisa iko mpaka na posho ya biashara.
So bwana, kuna vitu zingine hatuzipimi akili.
Posho ya biashara.
Na ndio angalia hizi vitu zote. So majenzi,
Posho ya biashara. Atituma.
hii Gen Z ilikuwa kitu ya maana.
Tuma tu.
Hii kitu yenyewe ilikuwa kitu ya maana, lakini mmeanza kucheza nayo.
Baby.
Mmeanza kutumika vibaya. Mjui kitu mnafanya. Hapana, mnatumika. Hii sio Gen Z ile ya kitambo. Hawa majenzi, hawa ni wakora. Asi majenzi wale wa kitambo wenye lenda nini? Wa parliament. Wale ni majenzi, lakini hawa ni wakora. Ruto, hasi majenzi.
Si emergency.
Ati majenzi gani?
Mpaka posho ya biashara kwa kanisa.
Hii ni timu ya ukora. Hii ni timu ya uizi.
Atituma.
Na nimejua hiki vitu ni vitu zinapangwa.
Tuma pesa. Pay bill. Mpaka pochi ya biashara.
So William Samoei Ruto, William Samoei Ruto,
Pochi ya biashara kwa kanisa.
William Samoei Ruto. So William Samoei Ruto, vitu zinapangwa. Na hakuna mwenye anataka kukua kwa serikali, kila mtu anataka kuwa kwa serikali. Na wai wewe tu? Mbona hutaki mtu mwingine? Mbona kama sio wewe? Hakuna mtu, ni wewe. Na kama yuko hapo, hiyo kitu sio mzuri. Hata kama mtu ameingia, ameingia aje? Afanye kae hapo. Hapana.
Na media kiaje?
Hizo vitu za ujinga, bwana, God wiki kima.
Usiku dogise loso.
Bwana, mimi naambia free. Hata president mwingine angekuwa, maisha ingekuwa hivi hivi tu. Hata ungeleta baba yako akuwa president ya Kenya, maisha ingekuwa hivi hivi tu.
Sasa hii inaongeza chumvi tu mingi. Ati watu akili yako ndogo, ati Ruto ni mbaya. Hapana. Venye Uhuru alikuwa hivyo hivyo tu Ruto. Venye Kibaki alikuwa ni hivyo hivyo tu pia Ruto. Sasa Ruto ni mbaya zaidi? Hapana. Ati sisi tuungane, tupange line. Ati Ruto one term. Mimi tena niangalie maisha yangu ya 2032. Ati Gachagua sa serikali ya Kenya imeweka mikono ya Rigathi Gachagua. Ona yeye kuongea kwake, kuvaa kwake, mpaka meno. Akuwe president ya hii Kenya. Hakuna ukabila tupu.
Kama Ruto. Ah, wewe.
So tutaongea ikifika 2032, lakini sasa hii 2027 mjubutu kuguza waya itakatwa. Asanteni.